Taarifa zaidi kuhusiana na kubanduliwa kwake naibu wa rais Rigathi Gachagua ni kwamba wakili mkuu James Orengo ametetea shinikizo la kumtaka naibu wa rais Rigathi Gachagua kuondolewa afisini huku akimshutumu kwa kupata pesa kinyume cha utaratibu kutoka kwa akaunti ya marehemu nduguye Nderitu Gachagua. Akiwa mbele ya seneti siku ya Jumatano, Orengo ameelezea mashaka yake kuhusu jinsi Gachagua alivyotekeleza wosia wa marehemu kakake Nderitu ambao ndio msingi wa hoja ya kumtimua, akidai kwamba naibu rais alivamia akaunti ya kakake na kutumia pesa hizo kupata mali kuu zikiwemo hoteli za Treetops na Outspan katika kaunti ya Nyeri, huku Gachagua akishikilia kwamba utajiri wake mwingi ulitokana na urithi wake kutoka kwa kakake. Orengo anayewakilisha bunge la kitaifa katika kesi ya kuondolewa kwa mashtaka amedai kwamba utekelezaji wa wosia huo unazua utata.
And those are found in Article 147, that he shall be the principal assistant, deputized for the president in execution of the present functions, and also he may be assigned duties by the president. The kind of symbiotic relationship that should exist between the president and the deputy president is underlined in this constitution. Now, it is uncontestable, and I think this is the issue that I want to deal with in some detail. It is uncontestable from the record that you have, even from the deputy president, that the words he is accused to have uttered, where he alleges that Kenya is like a company existing of shareholders, that does not sit with the Constitution of the Republic of Kenya. Kenya is not a republic that is established on the basis of shareholding. It's a republic of citizens. So when a deputy president talks about taking the interests of watu wa Murima, for whatever that would mean, it is not in compliance